Asante sana kutoka studio, asante sana Paul Mkai pamoja na Jessica na timu nzima ya Crown Sports asubuhi ya leo. Mimi ninasikika na ninaonekana moja kwa moja kutokea hapa stendi ya Makumbusho ambapo tumeamkia asubuhi ya leo. Tumekuwa na swali nzito, tumekuwa na swali kubwa asubuhi hii tukisema AFCON kunaendeka. Hilo ni swali ambalo majibu yake Watanzania watasema, lakini Watanzania watazungumza tu na majibu yake yatapatikana jioni, mechi ambayo inapigwa kule Yamoussoukro kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, Tanzania wakiwa ugenini. Mimi nimefika hapa tayari Makumbusho hapa na nakutana na wazee wangu hapa na wadau wako hapa wakiwa wanapata gahawa kidogo, nipate maoni yao kwa ukubwa wao wanazungumziaje timu ya taifa ya Tanzania ambayo inacheza mechi ya pili. Kumbuka mechi ya kwanza Tanzania tulipata sare nyumbani dhidi ya Ethiopia, lakini kwenye kundi hilo Kongo wamewatandika jana Ethiopia hapa hapa nyumbani goli 2, na hivyo sasa Kongo wanaongoza wakiwa na alama 6. Tanzania sisi mpaka sasa tunabakiza alama 1, Ethiopia wanakuwa na alama 1, lakini Guinea ambao tunacheza nao hawana alama hata moja. Niko na mdau mkubwa kabisa mwana Young African hapa, lakini pia ni mdau wa timu ya taifa, atajitambulisha majina yake na pengine atuambie anaionaje timu ya taifa ikiwa inacheza leo. Habari za asubuhi kaka.
Salama bana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Kilambongo Libos.
Kila.
Kila.
Uko vizuri?
Niko fresh sana.
Bwana, timu ya taifa inacheza leo ugenini kule, mechi inachezwa Ivory Coast, lakini mechi ya kwanza hapa nyumbani tulipata sare dhidi ya Ethiopia. Safari ya kwenda AFCON kunaendeka?
Kunaendeka kama tutajipanga vizuri. Maana kwa katika mechi iliyoisha tuliona kuna utelezi mkubwa umefanyika pale. Hata ikawa ni tabu kupata matokeo, lakini mechi ilikuwa ile itupe kwanza matokeo ya pointi kadhaa, alafu hii sasa ndio tulikuwa tunajaribu kuangalia lolote hata likitokea walau tu hata na pointi kadhaa ambazo zinaweza katuweka katika nafasi fulani hivi. Lakini tujipange kwa sababu hata mechi iliyoisha tumeona kuna utelezi mkubwa. Yaani nikisema utelezi maana yake kocha kuangalia ni jinsi gani anaweza akatupangilia timu yenye ushindani. Hatukuwa na timu ya ushindani, tulikuwa tunajaribu kucheza kama tunahitaji kuzuia vile, yani kama labda tayari tusha qualify.
Lakini kuna watu wengi wanazungumzia kukosekana kwa wakongwe, mtu kama Mbwana Samatta kwenye timu, mtu kama Msuva, kwamba wangekuwepo kidogo wangetia nguvu pale. Kuna vijana kama kina Mzize kama bado wanazunguka zunguka sana. Wewe una mtazamo gani?
Mimi na mtazamo kama huo wa wenzangu, kwa sababu katika watu ambao nawakubali ni Captain Diego Samatta, namkubali sana, na hata huku mtaani katika watu wanaojaribu kuleta dharau kwa Captain Diego, mimi mwenyewe huwa nabishana nao mwanzo mwisho. Kiukweli Samatta ni mtu muhimu kwenye timu ya taifa pamoja na Simon Epigodi Msuva. Ila kuna jambo tulilisikia kabla, wakati timu ya taifa inaitwa, watu tulijaribu kuuliza kuhusiana na kina Mbwana na Msuva. Lakini Hemedi Morocco alijielezea kuwa kwamba hawa watu nimewasiliana nao na kulingana na aina ya mechi tunayokwenda kucheza, maana yake tumejitosheleza hata wale wasipokuwepo. Lakini tumeona ni pengo kubwa kiukweli, pengo kubwa sana. Sababu mtu kama Mbwana au Simoni wanaweza kuiamua mechi wenyewe kama wenyewe, yani ukiachana na mwalimu mipangilio yake. Kwa hiyo ni watu muhimu ambao sisi tunawahitaji. Katika
Unaweza ukashauri nini sasa kwenye timu ya taifa kwa namna ambavyo mwenendo, ukiangalia klabu zetu Yanga, Simba kimataifa wachezaji wanacheza vizuri kwa sababu wanachezaji kimataifa. Ikija timu ya taifa kama tumepigwa doro hivi.
shida ipo. Shida hawa scout wanaona kuchukua wachezaji kutoka katika timu zetu za ndani, maana yake tutengeneze timu ya taifa. Yaani hawa wanaoita wachezaji wakashauriana na benchi la ufundi, pana shida kubwa. Shida ni nini? Yaani usijaribu kuchanganya. Yaani kwa mfano nasemea labda umeita Yanga wachezaji kadhaa ambao unaamini hawa nitakwenda nao kwenye national team. Alafu kwa sababu upande wa pili hujaona mtu wa kumuita, unaita ili mradi. Usiite ili mradi. Ita hata Kagera, ita wapi, ita mtu ambaye wenye uwezo.
Wenye uwezo.
Sasa kwa sababu Yanga labda hajaitwa, Simba wameitwa wawili, sasa wanaona haya kwamba watasemwa kwenye mitandao na nini. Sasa wanajaribu kuokota tu upande wa pili waongezee ongezee ili ionekane na pale wamechukua. Ili tatizo.
Jina yako kabili?
Jina langu mimi naitwa Asmani Abdalla, jina maarufu Bata.
Bata. Bata bwana, sasa timu ya taifa ipo uwanjani leo. Unaona nafasi yetu ya kushinda kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Guinea?
Mimi nafasi sioni, kwa sababu nasema nafasi ya sioni, sijawahi kumuona kuku kabeba mzigo kichwani.
Eh?
Yeah.
Sijawahi kumuona kuku kabeba mzigo kichwani, kwa sababu sisi mechi ya kwanza hapa ndio ilikuwa ina umuhimu sana kwetu sisi, lakini kwa namna ya timu ilivyopangwa, mimi nilitegemea wale wachezaji wa zamani walioitwa labda watatoa mfano, yani kutoa maelekezo kwa mwalimu alokabidhiwa zamana ya kuwa yeye kiongozi mkuu katika ile timu. Sijaona kilichofanyika. Wao wamekwenda kwenye viti pale, wamekaa kimya. Kwenye timu ya taifa inahitaji watu kama wale waliocheza muda mrefu kama kina Msuva, ambao ukiangalia timu ya taifa kwa sasa hivi rekodi ya kufunga anaye Simon Msuva kwa hivi karibuni.
Akina Msuva. Ndio.
Leo hii tunakwenda tuseme tunakwenda na watoto. Mimi pale sijaona kama kuna timu.
Pale hakuna timu.
Hakuna timu.
Bwana mwenyekiti.
Bora wa ile timu tungekuwa tuna uwezekano tungejitoa tu ndani ya miaka miwili mitatu tutengeneze timu, baadaye tukaombe mechi za kirafiki, tutakwenda kuna nini. Lakini kwa hivi mimi nasema kichwa cha kuku hakibebi mzigo.
Mimi ni Juma Ayo Po Mkai pamoja na Jessica na timu nzima hapo kwenye Crown Sports.
Lete kahawa. Weka kahawa, mabosi watalipa.
Narejesha hapo mambo sankida mambo sankuda. Mimi ni Juma Ayo kutokea hapa Makumbusho.
Sasa mpaka waondoke.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.